Katika fitna kuna fitnatul harbi, fitna ya vita. Yani vita ni fitna. Angalia ulimwengu ulivyoharibika, ulimwengu mzima una vita. Sababu ya vita nini? Sababu ya vita ni fitna. Wewe ukisikia kuna maandamano, ukisikia kuna vita, ukisikia watu wauana, ukisikia watu wapindua, si ni vita? Leo kuna watu wametawaliwa na marais miaka 30 kimwa, ati sasa wamekuwa hawamtaki tena rais. Sasa tuulize, ni miaka 30 mlikuwa wapi nyinyi? Au miaka 30 aliwakosea nini? Mtu ameletea maendeleo, amewalipia mashule, amewajengea mahospitali, amewajengea, awalipa mshahara, mwaishi kwa raha, awajengea, kisha mwamua kwa sababu fitna. Dunia mzima utaona vita ni fitna, na utaona vita sampuli mbili, huoni sampuli tatu. Vita kuna sampuli mbili. Utaona vita Waislamu kwa Waislamu wana, Waislamu kwa Waislamu ndio vita vya kwanza. Waislamu Waislamu utaona. Vita vya pili utaona Waislamu na sio Waislamu wapigana, lakini hujaona vita wasiokuwa Waislamu kwa wasiokuwa Waislamu wapigana. Hii hujatoziona maisha yako. Utaona sisi sisi Waislamu ndio tuwana, au Waislamu na sio Waislamu wana, lakini uone vita asiokuwa Muislamu kwa asiokuwa Muislamu. Leo imekuwa miji, angalia nchi ngapi za Kiarabu za Kiislamu ambao kwamba zinavyo vita. Angalia na nchi ngapi ambao kwamba sio za Kiislamu hazina vita. Pelelezeni ulimwengu, nchi za Kiislamu na nchi sio za Kiislamu zenye vita ni zipi? Mimi naweza kutaja nchi 8 za Kiislamu zote zina vita. Nitajie nchi tatu tu zisizokuwa za Kiislamu zina vita: Suria, Pakistani, Misri, Libya, wapi, Palestini, wapi, Iraqi, wapi, kila mahali tena nchi za Kiislamu, lakini sio za Kiislamu. Kwa hivyo hizi ndio fitnatun ama, alfitanu ama, na ndio katika alama miongoni mwa alama za kiyama.